Umekuja katika dimba la Benjamin Mkapa, bila shaka umeshuhudia mbungi Simba Sports Club dhidi ya Mbeya City.
Yes, mara moja moja tukipata muda unakuja kuangalia mechi, unajaribu kuobserve vitu ambavyo unaviona. Unajua ukiwa kwenye TV unaangalia kuna baadhi ya vitu unavikosa, yani uvioni kimbinu, jinsi gani mambo yanaenda kwa timu, lakini tumeona mchezo mzuri sana wenye hadhi ya ligi kuu kwa timu zote mbili. Ni kama ilikuwa inachezwa draft.
Kivipi?
Unajua draft ukisukuma kete, mwenzako naye anasukuma kete, kuona jinsi gani anaweza kufika kwenye eneo la mwisho na kushinda mchezo. Nafikiri mchezo ulikuwa kwenye hadhi hiyo kwamba walikuwa wanajaribu kubadilishana mbinu makocha wa timu zote mbili. Mubiru kwa Mbeya City, mmoja wa makocha wenye uwezo mkubwa sana. Unajua watu wana muandareti kocha wa Mbeya City. Amewahi kuwa kwenye benchi la Uganda ambayo ilikuwa kwenye AFCON mwaka 2019. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana uwezo mzuri sana kimbinu na kuwajua wachezaji wake wanaweza kuperform vipi katika mchezo husika. Kwa hiyo kocha alifanya selection nzuri dhidi ya Simba. Nafikiri kwa Simba kocha wao huu ni mchezo wa kwanza wa kimashindano ukitoa ile miwili ambayo walikuwa Dubai, na nafikiri umekwenda kumpa picha jinsi gani ambavyo ligi kuu ya Tanzania ilivyo, ushindani ulivyo. Pengine plan B ndio ambayo imeweza kumfanya kuondoka na point 3 kwenye mchezo huu.
Kocha Robertinho amefaulu wapi mpaka kuweza kuwafunga Mbeya City magoli 3-2?
Alifaulu zaidi baada ya kufanya mabadiliko ya wachezaji wake ambao pengine labda badiliko la Boko lilikuwa ni la lazima kwa sababu John alikuwa ameumia, ilikuwa ni ngumu kuweza kuendelea na mchezo. Lakini pia badiliko la Clatous unaweza kusema ni issue za kimbinu zaidi ambazo kocha aliona zinaweza kwenda kuiamsha timu yake kwenye eneo la juu. Unaweza kauliza kwa nini Chama, kwa sababu ni
Wengi niliwasikia pia jukwani walikuwa wanalalamika kwa nini Chama katoka.
makelele yalikuwa mengi sana mshabiki wa Simba, kwa sababu hakuna asiyejua ubora wa Clatous Chama. Akiwa na mpira kwenye miguu yake ni mmoja wa wachezaji wazuri sana. Uamuzi ambao wataufanya na mara nyingi umekuwa ukinufaisha timu. Tena ametoka mchezaji ambaye ametoka kuweka assist kwa goli la kwanza ambalo Saido alifunga na kuwa na assist yake ya 12 msimu huu akizidi kukimbia zaidi. Kwa hiyo kocha alikuwa anaona timu yake inakosa options wakiwa na mpira. Mfumo ambao waliingia nao ni mfumo wa kwenda kuwa na viungo wengi sana. 442 Diamond, Saido, Chama, Mzamiru Yassin, Sadio. Hakuna winga kwenye kikosi hiki. Hao wote ni viungo ambao wanaingia kucheza ndani. Kwa hiyo alikuwa anahitaji mchezaji ambaye ataweza kuwatoa wachezaji wa Mbeya City na kuwapeleka, yani ambaye anacheza zaidi kwenye mstari kama ambavyo Sakho anacheza. Unaweza kuona kwa jinsi gani ambavyo mlinzi wa Mbeya City alipata shida kubwa sana. Kenneth Kunambi ambaye anacheza mlinzi wa kulia. Tangu wakina Chama wanacheza ulikuwa hauoni ile kashikashi ambayo walikuwa wanaipata, lakini tangu Sakho ameingia, mbinu kama zilikwenda kuamka hivi kwa kocha wa Simba, na ndio maana hata alivyo bao la tatu lilivyofungwa shangilia yake kila mtu aliiona, alishangilia kwa nguvu sana akiamini kwamba ni sabu ambayo imekwenda kumlipa na kufanya kile kitu ambacho yeye alikuwa anakihitaji. Kocha alihitaji kasi kwenye eneo la mwisho, pace ya mchezaji kwenye eneo la mwisho. Sakho anakupa kitu hiko, anakupa kasi sana kwenye eneo la mwisho, na pengine safu ya ulinzi kufanya makosa ambayo yalinufaisha timu.
Wengine niliwasikia mashabiki wakiwa wanazungumza, baadhi walisema kwamba oh, Chama hakustahili kutoka, pengine alitakiwa atoke Habibu Kyombo. Nikamwambia kocha ndo ambaye anakaa na wachezaji, kocha yeye ndo anajua nini ambacho anakihitaji.
Yeah, kocha anafanya mazoezi na timu yake, anaijua kwamba mchezaji fulani kwa muda ambao amekaa anafanya kitu fulani kiwanjani. Kwa hiyo kwa upande wangu nafikiri alikuwa anaona vile ambavyo yeye anaamini. Tayari Boko alikuwa ameumia. Timu kwa upande wake alikuwa anaona ni lazima iwe na mshambuliaji ambaye anaweza kuwasumbua walinzi. Habibu Kyombo ana uwezo mzuri wa kuwasumbua wale walinzi wa timu pinzani, ana nguvu, ana uwezo wa kukaa na mpira, kusupport mashambulizi. Ni mchezaji ambaye alikuwa anatoa hiyo advantage kwa upande wao. Kwa hiyo nafikiri kwa kocha alikuwa anaona kwamba pia kupunguza mshambuliaji bado watakosa mchezaji ambaye ataweza kujaribu kutengeneza zile spaces kutoka kwenye eneo la mwisho. Habibu pengine kitu ambacho alikosa leo ni kutumia nafasi tule vizuri ambayo Sakho alitengeneza, lakini in overall aliweza kufanya kazi ngumu sana kwenye eneo la kushambulia, kupambana na walinzi wa Mbeya City, kiasi ambacho kwa yeye alikuwa anaona ameifanya kazi nzuri sana. Kwa upande wangu mimi naona alifanya kazi nzuri sana.
Na kwa kocha wa Mbeya City labda wamefeli wapi?
Makosa madogo madogo ambayo unaweza kusema yaliwafanya wapoteze mchezo. Kimbinu ulikuwa unaona kabisa Mbeya City kuna kitu wanakifanya. Build up yao ilikuwa unaiona zaidi wakitegemea zaidi wachezaji wa pembeni, Salum Kihimbwa, Richardson Ng'ondia, wachezaji ambao waliwaweka kwenye nyakati ngumu sana, Zimbwe na Shomari Kapombe. Kwa mchezo huu ulikuwa unaweza ukajiuliza kwa kiasi gani Kapombe na Zimbwe ni wachezaji ambao wanakuwa na safari nyingi sana kwenda kusaidia timu kushambulia, lakini dhidi ya Mbeya City pengine walikuwa na safari chache huku wakiwa na tahadhari kubwa sana, kwa sababu Mbeya City wana wachezaji hatari sana kwenye maeneo ya pembeni, na pengine surprise kubwa ilikuwa kutomuona Sixtus Sabilo kwenye kikosi cha kwanza. Labda pengine mbinu za kocha wa Simba kutokana na ushauri kutoka kwa Pep Guardiola mnene, Juma Mgunda, wamekwenda kukutana na menyu ambayo tofauti, yani unaomba samaki unapewa nyoka. Ndicho kitu ambacho pengine walikutana nacho. Hata hivyo kuwa na wachezaji wenye uwezo wa kutambua makosa ya timu pinzani, mchezaji mmoja mmoja, iliwasaidia Simba kuweza kuondoka na pointi 3.
Tuambie pia kuhusiana na uwezo wa Salum Kihimbwa. Wengi leo kila mmoja alikuwa akisifia uwezo wake. Nikasema nikikutana na mchambuzi nitamuuliza kuhusiana pia na uwezo wa Salum Kihimbwa.
Tangu akiwa Mtibwa, Kihimbwa ni mchezaji mzuri, akasajiliwa kwenda Dodoma Jiji msimu huu, bado alikuwa anaonyesha kiwango kizuri, na sasa yuko Mbeya City, bado ni mchezaji yule yule ambaye anaonyesha kiwango kizuri. Ni kati ya mawinga hatari sana ambao siku akiamka kwa ubavu wa kulia, I say unaweza kusema hajawahi kutokea winga kama huyu kwenye ligi yetu, kwa sababu ni mchezaji mzuri sana Kihimbwa, akiwa na mpira, jinsi gani ambavyo footwork yake inafanya kazi, anavyolazimisha walinzi kufanya makosa, anaweza kuwaweka tabu au kuwapa tabu walinzi wa timu pinzani kwenye eneo la mwisho. Kitu pekee ambacho anakosa ni decision, uamuzi. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya kazi nzuri kwa kiasi kikubwa, lakini ile final touch yake kila mtu atashangaa, mbona akafanya kazi kubwa lakini mwishowe mpira umekwenda kupotea. Kwa hiyo Salum Kihimbwa unamzungumza mmoja wa mawinga ambao wanafanya kazi nzuri sana wanapokuwa kiwanjani. Aweza kuona kwa kiasi gani ambavyo Shomari Kapombe alikuwa kwenye shida kubwa, hata alivyohamia upande wa Mohamed Hussein alikuwa kwenye shida kubwa. Ni mchezaji ambaye yupo kwenye kiwango hiki tangu akiwa Mtibwa Sugar. Yes.
Nani ameupiga mwingi kukuvutia zaidi kwenye mechi Simba dhidi ya Mbeya City?
Kwa upande wangu Sambadi Nasoro, kiungo wa Mbeya City, Rasta hivi alikuwa amechomekea leo, kwa anafanya kazi kubwa sana katikati ya kiwanja. Waweza kumuona Samir Yasin leo, watu waliouliza kiungo punda yuko wapi leo, kiungo punda anafanya nini kiwanjani? Lakini pia alikuwa na Sambadi Ibrahim Ndunguru. Nafikiri hao viungo wawili ambao walifanya kazi ya Simba kuwa ngumu sana kwenye kiungo.
Nikushukuru sana.
Na asante sana.
Sawa, ni Ayubu Hinjo, mtangazaji na mchambuzi wa soka kutoka Azam Media. Tulikuwa tunazungumza naye hapa baada ya kumalizika kwa mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Simba Sports Club dhidi ya Mbeya City, huku Simba akiondoka na alama 3 kwa magoli 3-2 dhidi ya Mbeya City. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Achimwene Safari, wasafirishaji wa abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Dar es Salaam kwenda Mafinga, Dar es Salaam kwenda Makambako. Endelea kufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.